Habari yako, mimi ninaitwa Robin Rachel. Swali ambalo wengi wanajiuliza hivi sasa ni je, ni nani atawanyang'anya Hamas silaha? Kwa sababu tumesikia katika mpango wa Trump wa kumaliza vita Gaza wa 20 point plan, Hamas wanatakiwa wasiwe kikundi chenye silaha. Kipengele hiko bado Hamas hawajasema kwamba wamekikubali, lakini kwa mfano wakikubali, nani atawanyang'anya Hamas silaha? Kwanza kabisa tuangalie kwa nini Hamas wanaonekana hawako tayari kukubali mpango huu. Ni kwa sababu kwanza kabisa kundi la Hamas liliundwa kwa ajili ya kupambana na Israeli, sio kama kupambana kwa ajili ya uadui tu, bali kupambania ardhi yao dhidi ya Israeli. Sasa mkisema kwamba wasiwe na silaha, maana yake ni je, huu mpango wa Trump wa 20 point plan umeweza kuwapa haki wa Palestina? Yaani, ukitaka Hamas wasiwe na silaha, maana yake ni kwamba urudishe mipaka yote ya Palestina kama ambavyo inasema katika sheria za Umoja wa Mataifa. Kama hujarudisha mipaka yote ya Palestina, maana yake ni kwamba Hamas lazima wawe na silaha kwa sababu lazima wapambanie ardhi yao. Ukisema wasiwe na silaha, maana yake ni kwamba waachie ardhi yao ikae mikononi mwa Israel, kitu ambacho si sawa kwa sababu hata sheria za Umoja wa Mataifa hazisemi hivyo. Kwa hiyo ndio maana hawa ni lazima wawe na silaha kwa sababu bado wanadai chao. Lakini swala lingine ni kwamba ukisema Hamas wasiwe na silaha, wakati katika huu mpango unaonekana kabisa kwamba Israeli wataacha majeshi yao maeneo ya karibu na mipakani. Kwa hiyo kuna ardhi ya Gaza itamegwa ili majeshi ya Israeli yakae ili yalinde mipaka yao ya Israeli. Kama ndivyo hivyo, maana yake ni kwamba Hamas lazima wawe na silaha kwa sababu ya kujilinda. Vipi Israeli wakigeuka wakataka kuanza kuwashambulia, wao watajilinda na nini endapo watakuwa hawana silaha? Tunaona kule West Bank. Kule West Bank chini wa Palestina wanasimamiwa na Palestine Authority au PA chini ya Mahmoud Abbas. Israel huwa anaenda anafanya anachotaka. Wale hawana silaha, kwa hiyo wengi wanatumia mawe kujitetea. Sasa ndio nataka Hamas ambao tayari wana ujuzi mpaka wa kutengeneza silaha wenyewe waanze kutumia mawe kujitetea. Ni kitu ambacho hakipo. Kama majeshi ya Israel yatabaki katika ardhi ya Gaza kidogo, na hawa ni lazima wawe na silaha kwa ajili ya kujilinda. Umenielewa? Kwa ajili ya self defense. Lakini ukiachilia hivyo, swala lingine ni kwamba ndani ya Gaza kuna makundi mengine. Yapo makundi ambayo wanaelewana na Hamas, lengo ni moja, kwamba wanataka kujikomboa katika mikono ya Israel, makundi kama Al-Qassam Brigade, kundi kama Islamic Jihad. Lakini kuna makundi mengine ambayo hayana umaarufu, yana silaha na yenyewe, ambao ni maadui na Hamas, ambao wengine habari zinasema wanashirikiana hata na Israel. Sasa kama Hamas wakiacha kuwa na silaha, alafu hao makundi mengine yawe na silaha, maana yake ni kwamba mnataka Hamas wakipigwa na hayo makundi mengine wajitetee na nini? Na huko kuna makundi mpaka ya makabila ndani ya Gaza. Kuna makabila ya kitajiri ambayo hayo makabila yanakuwa na vikundi au familia za kitajiri. Unakuta familia ya kitajiri ina kundi lake kabisa la kijeshi dogo ambalo lina silaha, watu wana silaha. Sasa je, wakiwageukia Hamas, kwa sababu wengi huwa wapatani na Hamas, wakiwageukia Hamas, Hamas wajitetee na nini? Kwa hiyo ukisema kwamba Hamas wasiwe na silaha, inatakiwa wanyang'anye vikundi vingine vyote pale Gaza silaha, visiwe na silaha. Na hili ni jambo ambalo ni gumu kuwezekanika, kwa sababu hizi nchi nyingi za Kiarabu, hiyo ndo style ambapo huwa wanajiendesha. Kuna makabila unakuta yana vikundi vyake vya kijeshi, kuna familia za kitajiri zina vikundi vya kijeshi. Hivi ndivyo mambo huwaga yalivyo. Kwa hiyo ukiwanyang'anya Hamas silaha, nyang'anya na vikundi vingine vyote, lakini pia ondoa na jeshi la Israeli, rudisheni mipaka ya Palestina. Hamas watakuwa hawana haja tena na silaha, kwa sababu itabidi wajitengeneze kuwa kundi la kisiasa peke yake, kwa sababu watakuwa na mipaka yao tayari. Umenielewa? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sasa, lakini swali linakuja, haya basi ndio tuseme kwamba mnatakiwa mwanyang'anye silaha, mnawanyang'anyaje? Of course mambo ambayo ninayasikia yanaongelewa ni kwamba wanadai kwamba Hamas wao ndio wanatakiwa wasalimishe zile silaha, na of course hapo ni lazima waambie wasalimishe, kwa sababu kuwanyang'anya uwezi. Kwa hiyo ni lazima useme wasalimishe wenyewe. Lakini swali ni kwamba je, watasalimisha? Hicho ndo kitu ambacho wao wamepinga, wamesema hawako tayari. Umenielewa? Sasa tunaendelea kwa sababu bado wako kwenye mazungumzo. Pengine wakaahidiwa kitu kizuri, labda wakakubali kusalimisha.
Lakini nina doubt kwa sababu kitendo cha wao kusalimisha silaha maana yake ni kwamba watakuwa wamejitangaza kwenye dunia kwamba wao tena si kundi la kupambania ardhi yao. Ni kitu ambacho sidhani kama, yani kitaondoa maana nzima ya kundi lao, na hicho ndo kitu ambacho wao hawataki, kwa sababu kikundi chao ni kikundi cha resistance. Wanamresist Israel asiendelee kuchukua ardhi ya Palestina na kukomboa ardhi ya Palestina ambayo Israel yanayo. Hii ndo maana halisi ya kikundi cha Hamas. Kwa hiyo sidhani kama watakubali kuachia silaha. Na wakiachia, tuseme wameachia, kwa sababu mataifa ya Kiarabu sasa hivi yanawakandamiza kwamba wakubali haya masharti. Okay, basi wakiamua sasa kufunika kombe mwanaharamu apite, waamue kuachia hizo silaha. Je, utakuwa na uhakika gani kwamba wameachia silaha zote? Kwa sababu hawa watu hawaishi juu, wanaishi chini ya ardhi. Kule chini ya ardhi ndo kuna mahandaki yao na kuna viwanda vya silaha kule chini. Hawa watu hawategemei kununua silaha. Hawa watu wanatengeneza wenyewe silaha zao. Mpaka vitu mbali wakionyesha jinsi wanavyotengeneza silaha. Malighafi za kutengenezea silaha, watu ukiwapa mbolea, wape na sukari, wanakutengenezea kombora lenye uwezo wa kutoa Israel. Umenielewa? Kwa hiyo hizo malighafi zinapatikana kirahisi. Mbolea na sukari wanapitisha kwenye mahandaki yanayopita mpaka Egypt kule. Umenielewa? Kwa hiyo sasa huwezi kusema umewanyang'anya watu silaha, watu wamesalimisha silaha zao. Huwezi ukasema kwamba hawana tena silaha wakati hao watu wana uwezo wa kuzitengeneza zile silaha mchana na usiku. Cha kwanza. Cha pili, hao watu wanakoishi wewe upajui, kwa sababu tumeshuhudia Israel wameshindwa kuingia katika mahandaki ya Hamas kwa ajili ya kwenda kukomboa mateka. Walikuwa hawajui mateka walipo kwa muda mrefu, hawaelewi yale mahandaki yanaingiliwa. Kila siku wanalipua vitu vipya. Leo wanalipua hospitali, wanaiambia dunia mahandaki ya Hamas yako chini ya hospitali fulani, wakienda hawayakuti. Wanalipua makanisa, wanawaambia chini ya makanisa kuna mahandaki, wakiyalipua makanisa hawayakuti. Wanalipua misikiti, wakienda chini kule hawakuti mahandaki. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hawa watu wamesalimisha silaha, hawana silaha, wakati wanapoishi upajui, hujui kwamba huko wanakoishi wamehifadhi silaha kiasi gani, au kama bado wanaendelea kutengeneza au la, hujui. Kwa hiyo ni wazi kabisa swala la Hamas kutokuwa na silaha ni kitu kigumu sana. Hawawezi kuishi bila silaha mpaka pale Israel watakaporudisha ardhi yao. Kwa kifupi ni kwamba as long as Israel wataendelea kushikilia ardhi ya Wapalestina, mapambano yataendelea, wataendelea kufa. Na hapa hii vita imeisha. Unajua Donald Trump amejisifia kwamba ameweza kuimaliza vita kati ya Hamas na Israel au Palestina na Israel. Anakuambia kwamba mgogoro huu umedumu kwa miaka 3000, yeye kaweza kuja kuumaliza kwa miezi michache. Ni kitu ambacho uongo, kwa sababu huwezi kumaliza mgogoro ambao bado watu wana kiporo. Wapalestina bado wanataka ardhi yao, wanataka mipaka yao, wanataka sheria ya Umoja wa Mataifa ifuatwe. Huwezi kuja kusema umemaliza huu mgogoro wakati hawa watu kuna ardhi yao kipande kiko mikononi mwa Israel. Obviously watajiunda tena, watajikusanya, watakusanya nguvu tena, wakaipambania ardhi yao kama sheria za Umoja wa Mataifa zinavyosema. Kwa hiyo huwezi kusema umemaliza mgogoro, bali unasema umetuliza mgogoro na watu wanaenda kujikoki upya. Hata isipokuwa hawa wajukuu zao, watoto wao, lakini sio watoto, ni hawa hawa. Haipiti miaka miwili au mitatu, lazima warudi, kwa sababu wanachokitaka ni ardhi yao. Ukiweza kufanikisha kuwatenga hawa watu, sheria za kimataifa zikafatwa, mipaka yao yote ikarudishwa na Israel nao wakakaa kwenye mipaka yao, hapo ndipo utaweza kusema kwamba nimemaliza tatizo hili. Kwa hiyo Trump anajisifia, lakini ni kwamba katuliza, ila mambo yanaendelea. Na hawa watu huwezi kuwanyang'anya silaha, hata wakisema tumesalimisha, bado wataendelea kutengeneza silaha ili wajilinde nazo, lakini pia ili wajikoki kwa ajili ya kuendelea kupambania. Mapambano ya kupambania ardhi huwa hayaishi. Afrika tulipambania ardhi kwa karne mbili bila kuchoka mpaka tukaja kukomboa ardhi zetu, na hawa hivyo hivyo. Hawa sasa hivi wana miaka tu kama 70 na hawa wako tayari na wenyewe kupiga hata karne mbili kama sisi mpaka waje kupata ukombozi. Kwa hiyo Israeli wataendelea kupata mashambulio kama ambao wameyapata mwaka 2023, wajiandae. Hivi ndivyo. Na Marekani inafurahi kwa sababu wao wanauza sana silaha kupitia hii migogoro. Kwa hiyo Marekani kwao raha. Ndio maana hawataki taifa la Palestina liundwe, kwa sababu hii migogoro inawanufaisha sana kwenye mauzo ya silaha, viwanda vyao vinafanya kazi sana. Ninaitwa Robin Rachel.